Now, two MPs from Nakuru County are asking CORD leaders to respect the presidency and join hands in peace building. Now, Bahati Member of Parliament Kimani Ngunjiri and his Nakuru Town West counterpart Samuel Arama said it was necessary for leaders to tone down their statements in order to avoid political tension among the people. They spoke during the homecoming ceremony of Ngunjiri, who is among 6 MPs who were locked at Pangani Police Station for allegedly uttering inflammatory remarks.
Ambiwa naomba Red Spark uwanjani wenyu. Nimegundua leo.
Mimi nawaomba, Deputy President alisaidia sisi kwa hii maneno yote ya 2013. Wacha hata sisi makabila yengine yote turudishe mkono. Wacha turudishe mkono 2022.
I want to repeat the statement I made that day. Mimi sikuzungumza ukabila. Mkiangalia clip hiyo kwa njia mzuri, kwa sababu wale nao wako maofisini wanachukua mambo machache ile wanataka ya chuki. Actually kama kuna watu ya hate speech ni hawa. Tunasemaga watu ya Central, tunawaita Wakikuyu wa Central, wakae wapi? Central. Kwani nikisema Wakikuyu wa Central wakae Central? Kwani sasa nikisema Wajaluo wa Kisumu wakae Kisumu, nimefanya makosa? Iko chuki iko hapo. I think these people that need to be taken the training waweze kujua what is hate speech.